Mashabiki zangu, sitaki kuchelewesha muda. Mama lenu kama mama lenu, nataka kuingia live. Wale ambao wanataka kujoin live ya mama lao, kushare na mama lao, kumpa mama lao company, kumpa zawadi mama lenu, mama la kimataifa, Mashamsham MC wenu jamani, na wakaribisheni kwenye live yangu. Baada ya dakika 10 tu nitakuwa live. I need your support please. Support mama la watoto na wakubwa, mama lenu. Mpo mashosti zangu, wale ambao wanapenda advice ya mama lao, support guys, nawapenda sana. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mashabiki zangu. Kuna dada mmoja ameniambia, akaniambia alipata ujauzito, yuko na mume wake, wanaye watoto wawili. Kwa sasa na ujauzito wa miezi 6, amekwenda hospitali, wamemwambia ana twins, watoto watatu. Mume kuambiwa kama mwanamke ana twins, mwanamke sali ambiwa na dokta, akafika kwa mume wake akamwambia, mume wangu nina twins ndani tumboni mwangu. Sasa kwa hiyo sijui utafanyaje, maisha yetu yenyewe tunaona ni ya wasiwasi, itakuwaje mume wangu? Mume akufanya kosa, mume akamwambia hamna shida, wewe usijali, Mungu ataleta riski. Kwa sasa niko nazungumza na nyie, mume ni one week sasa. Mume amekimbia mke na watoto wake wawili sababu ya wale twins wako tumboni. Leo ana wiki nzima simu yake kwa voicemail. Alipakiza nguo zake kwenye begi, mke hayuko, akakimbia familia. Ndugu zangu, kwa nini wanaume wa dalili za kiama baadhi yenu hamna hofu ya Mungu wala hamna huruma wala imani? Ndugu zangu, mwanamke anakuletea watoto wa pamoja watatu. Kuna watu wanatafuta mtoto hata mmoja wanamkosa. Watu wanalia na ni matajiri, mabilionia, wana watoto. Ndugu zangu, we Mungu anakupa riski japokuwa ni maskini. Kila mtoto ana riski yake ndugu zangu. Hawa watoto watatu mpaka Mungu kuwapanga tumboni, maanake anajua riski zao zipo. Kwa nini we baba unakimbia watoto? Kwa nini wanaume wa dalili za kiama baadhi yenu mnakimbia familia zenu? Ndugu zangu, kesho watoto wakikua utasema ni watoto wangu, wakati watoto na wakimbia wangali tumboni kwa kuokoa.